Ni katika lengo la kuunganisha viongozi wa eneo la Mlima Kenya ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa eneo hilo kuunga mkono ajenda ya serikali ya Rais William Ruto.
Bishop JJ, we have come here with the president because you're our friend and a true friend. During our difficult years, when so much was against the president and I, many friends ran away from us. Business partners disowned us. Many people we had worked together for many years pretended not to know us.
Naibu wa rais akizungumza katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Laikipia, amewataka viongozi na wanasiasa kusuluhisha migogoro baina yao kwa amani, akisema kuwa amani ndiyo inayohitajika nchini.
Retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. Ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili.
Siasa za migogoro zikishuhudiwa katika siku za hivi karibuni baada ya wafuasi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kukabiliana katika hafla ya mazishi, baadhi ya viongozi akiwemo Wajackoyah wamekashifu vikali migogoro hiyo.
Pigana siasa na wenyewe wanajulikana. You as the deputy president, you have the authority and the ability.
Viongozi kutoka eneo la Nyandarua wakimsihi naibu wa rais kuwaletea miradi ya maendeleo katika sekta za kilimo na miundo msingi.
Na ninajua tukiwa na viongozi hawa na msaada wenu tutakuwa na university ya kwanza hapa Nyandarua. Tusiwe tunasema ati Nyandarua pekee ndio haina university. Na hiyo ni jambo ambalo wakati tulifanya campaign, wakati tulizunguka, wewe pamoja na rais wetu, kweli ni kitu tuliulizwa na hawa wananchi na tukawahakikishia ya kwamba itapatikana. Kwa hivyo ikipatikana itakuwa ni furaha ya hawa wananchi na watajua ya kwamba tumetimiza ile ahadi.
Gachagua alizungumza haya alipohudhuria ibada ya mazishi ya mamake Askofu JJ Gitahi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.